Ni pamoja na kuokoa muda na gharama za makatibu sheria na mawakili wa serikali pamoja na wadau mbalimbali kusafiri katika wilaya na mikoa mbalimbali kusajili na kuendesha mashauri, kuongeza uwazi na kutoa huduma kwa ufanisi. Vile vile, mfumo wa mahakama mtandao unawezesha uhifadhi wa kumbukumbu za mashauri zinazoweza kupatikana kwa urahisi kwa njia ya mtandao, pamoja na kuongeza usalama wa mashahidi ambao awali walihofia kujitokeza kutoa ushahidi kwa kuhofia usalama wao. Aidha, kutokana na uwazi na ufanisi unaotokana na mahakama mtandao kumewafanya wananchi na wawekezaji kutoka nje ya Tanzania kuongeza imani katika mifumo ya nchi ya usimamizi na utoaji haki, hivyo kuchochea ukuaji wa viwanda na uchumi kwa ujumla. Zaidi ya yote, matumizi ya TEHAMA yanaziba mwanya wa rushwa na kuwepo kwa urasimu ambao ni adui wa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kuboresha mfumo wa mtandao wa OAG MIS ambao pamoja na mambo mengine utaweza kusomana na mifumo ya mahakama ya Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya Wakili Mkuu wa Serikali, ili kuwezesha taasisi hizi kufahamu moja kwa moja mashauri yaliyofunguliwa dhidi ya serikali, ikiwa ni pamoja na taarifa za kusikilizwa mashauri hayo. Mfumo huu wa mtandao wa OAG MIS unategemea kuwa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu za mikataba, ushauri wa kisheria unaotolewa na taasisi za serikali, sheria zilizotungwa na Bunge, kanuni za sheria, sheria zilizofanyiwa marekebisho, tafiti mbalimbali za kisheria pamoja na orodha ya wanasheria wote walioko katika utumishi wa umma itakayowezesha kubaini uwezo na ubobevu wao kwa lengo la kuwatumia ipasavyo katika majukumu mbalimbali katika utumishi wa umma.
Tunawaalika wananchi watumie fursa hizi ili tupunguze kesi zinazopelekwa mahakamani, tupunguze migogoro inayopelekwa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa ama wakuu wa wilaya, wao waweze kutumia muda wao mwingi, ambapo mara nyingi imekuwa wakitumia muda mwingi kujaribu kutatua migogoro labda ya mashamba ama viwanja ama matunzo ya watoto, ndoa, mirathi na kadhalika, kwa kuwa na kuwafanya kwamba wawe na muda finyu wa kushughulikia maendeleo ya wananchi na kusimamia programu mbalimbali za maendeleo. Katika kuendelea kuongeza wigo mpana wa huduma za kisheria kwa ujumla, hasa kwa mikoa kama yetu ambayo ina changamoto ya kipato kwa wananchi, chama chetu cha Tanganyika Law Society siku za karibuni kina mpango wa kuanzisha vituo vya kutoa misaada ya kisheria nchini kote, yani Legal Aid Teams, ili wananchi wasio na uwezo wa kipesa wapate nasaha sahihi za kisheria na kupunguza mashauri mengi yasiyo ya lazima kwenda mahakamani. Hii itasaidia mahakama kuondokana na utiriri wa kesi nyingi ambazo nyingine hazikustahili kufika mahakamani. Nitumie pia fursa hii kuwaasa wananchi wetu kupenda kutumia mawakili waliopo katika miji katika mambo yanayohusiana na sheria kuliko kutwika mzigo viongozi wetu wa kiserikali kama tulivyoeleza. Kesi inapokuwa na wakili kwa mfano mahakamani, inarahisisha hata mahakama katika kuifikia haki kwa unyofu na kumfanya anayewakilishwa kufurahi ule usawa wa mbele ya haki. Hata nyaraka inapoandaliwa na wakili kwa kiwango kikubwa huweza kukidhi vigezo vya kisheria na kuweza kuwa nyaraka ya msaada inapotokea inahitajika kudai haki kwa kutumia nyaraka hiyo, tofauti na inapotokea labda nyaraka hiyo imeandaliwa bila kuzingatia matakwa ya kisheria. Hii hufanya mtu aweze kuiona haki yake lakini asiweze kuifikia.
Usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao umepunguza gharama kubwa kwa serikali na hasa katika mashauri ya jinai, wakati serikali ilikuwa inatumia gharama kubwa kuwaleta wafungwa na mahabusu kila siku mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi zao. Mashauri hayo kwa sasa yanasikilizwa au yanaweza kusikilizwa mfungwa akiwa katika gereza lolote katika nchi yetu pale ambapo amekata rufaa. Pamoja na kupunguza gharama na kufanya mashauri yasikilizwe kwa wakati, mfumo huu pia umesaidia kwa kiasi kikubwa katika mapambano dhidi ya kusambaa kwa ugonjwa wa Uviko 19. Lakini kwa namna pekee mfumo huu umetusaidia kudhibiti Kusambaa kwa ugonjwa huo wa uviko katika magereza nchini, kama wote tunavyofahamu kwamba magereza yetu yanakumbwa na changamoto ya msongamano wa wafungwa na mahabusu, na hivi basi kama tusingetumia mtandao huu kungekuwa na hatari kubwa wa maambukizi ya ugonjwa huo katika magereza ambayo msongamano hauepukiki.
Tunapozungumza dhana mtandao, mahakama mtandao, hakuna jambo lingine. Tunajaribu kupeleka elimu kwa jamii sasa ione kupitia mfumo huu wa mahakama mtandao haki inaenda kutolewa tena kwa haraka zaidi. Sasa umetueleza kwamba sio tu ni dhana iliyo kwenye maandishi, bali ni dhana ambayo mmeshaanza kuitekeleza, na umetoa statistics hapo kwamba tayari mashauri kadhaa zaidi ya 1845 tayari yamesha kuwa registered kupitia mfumo huu. Tayari mfumo huu una produce data zaidi ya 40. Haya yote yanatuthibitishia kwamba tayari sasa tumeingia kwenye dhana mtandao. Matokeo tunayoyatarajia yanakwenda kujibu kilio cha muda mrefu cha jamii, kilio cha watu kutojua shauri lao linasikilizwa wapi, kwa wakati gani, liko katika stage gani ya maamuzi. Haya yote yanaenda kufanyika sasa hivi. Ndugu zangu, sisi serikali, sisi muhimili wa executive, tumekuwa na kilio kikubwa sana. Unapokwenda kule magereza, unapokwenda kwenye mahabusu zetu, unakutana na watu wanalalamika hawajapata aidha nakala za hukumu, hawajui siku zao za kwenda mahakamani. Mara nyingine wanaambiwa usafiri wa kuwapeleka mahakamani huko. Hii dhana ya mahakama mtandao ndiyo inakwenda kuondoa kero za aina hiyo.